Ya nani?
Mlikuwa watoto wametoka wapi hao?
Sasa tumetoka Mumias kuimba music.
Sakola nini music hapo Mumias?
Sasa tumetoka music. Sasa hatujatoka rally yoyote. Sasa tumetoka music.
What do you do? What do you do? Take these children to the hospital right away.
Hospitali karibu hapa ni
Rudisha tu wanao. Gari kwa mbele, gari kwa mbele, wataruhusiwa tuende hospitali. Ingia tu, ingia tu kwa gari. Ingia tu, ingia na mseme ni wanafunzi. Ingia tu, just go back to the vehicle.
Tumewaambia ni wanafunzi hawakusikia.
Welcome, welcome back again to my YouTube channel. Kindly consider subscribing, liking, share and comment, and all shall be good, guys. So road to 200 subscribers, and I'm so grateful for your support, guys. Guys, there is this a certain video I have come across it, and hope so you have watched it, guys. It is so sad to announce that our kids or our students or our children, whichsoever you may take it, they are not safe anymore. They are not safe anymore. Why am I saying they are not safe anymore? How can people, how can human beings kindly mistakenly, like, mwezi angalia tu hawa the dressing code na the other type. So there is this school is Bienze or Bianza, something like that. They were on their way from Mumias Music Festival. They were from Music Festival and they were heading to Gilgil. Yeah, they were heading to Gilgil. So they were attacked by the goons on the way to the. So as I was saying, if like, kindly guys, let us reason here. Mtu anaweza like, mtu huwezi angalia tu hawa na ujue hawa ni wanafunzi wa shule, hawa watu wametoka rally festivals, huh? Hamwezi angalia tu na mdifferentiate. Yani mna attack the innocent soul, mna attack the innocent soul, guys. Yani ukiangalia venye that teacher amekuwa akilia, like she has that motherly love and she feels the pain like, oh no. By the way, Kenya inaenda wapi? Kenya inaenda wapi? Yani for now Kenya imekuwa so so dramatic. Si wanafunzi kuchoma shule, si goons kuattack wanafunzi, si watu kuuliwa, si like, for now in Kenya everything has gone down. Kindly the government kindly, kindly keep our kids very well. Watoto wetu wanatakikana kuwa na security. These are the leaders for tomorrow. Eh? Mnafanya hata wazazi wahofie kupeleka watoto mashule. At some point watu watafika mahali na waseme, "No, if this is what is going to happen, eh, what next will happen to my kid?" Huh? It is not safety at all. It is not. Sasa hawa watoto wenye wameumizwa, what will happen? Like saa hii in Kenya there is no humanity. Hakuna humanity. For those who, the Minister of Transport and Communication, you have to observe, are the roads safe for our kids? Kuna wengine wanatoka kwa miguu nyumbani wakienda shule asubuhi, eh? Are they safe? You have to protect them. Hata saa hii nafasi, like there are some roads are having camera, CCTV camera, securities. Like mchana tu watu wana nini watoto surely, for God's sake, for God's sake, huh? Where are we heading to?
Sasa ni nini Kenya watoto walikuwa naye yenye watu walikuwa na magoons walikuwa wanawaattack? And guys, don't tell us that wali mistakenly. They knew what they were doing. And there was somebody behind it. As on my thinking, don't say it was mistakenly. Kuna mtu mwenye alikuwa na hiyo plan and there is somebody who was behind it. Mwache kutumia neno ati mistakenly, mistakenly. Basi yenye imebeba wanafunzi na basi yenye imebeba watu wazima inajulikananga, eh? Yaani Kenya imefika mahali mpaka theft has been too much. Killing, ending people's life has been too much. Eh? Where are we heading to? And we have the government. Where are we heading to? Eh? Ni nini tuna nini? What is not happening? Sometimes hata mtu una lack words, unasema uko safe but you are not safe. What is this? Mtu ukikaa mahali huwezi kaa na peaceful, unakaa ukiwa worried because you don't know what will happen next. What is this? Tafadhali, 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 serikali kama mnatusikiza, serikali kama mnaona hizi vitu kwa mitandao, kindly do the follow up. Do the follow up to know those people who did this to these students. And some of them should be served like an example so that wengine waonelee hapo. This is not right. It is not right at all. It is not right. Si vizuri, si vizuri kabisa. Si vizuri. Sasa mtu unafikiria tu nini ndo unaenda kwa attack after you end somebody's life? What do you gain? What do you gain? Mwache hiyo tabia. You are not doing good. These are innocent souls. Mtu hajakukosea and you are going to attack them. What is this?